Yaani kuna kitu kimoja nilijisahau, yaani hata sijui imekuwaje kuwaje.
Mbona unanipa wasiwasi? Hebu ongea, tatizo lako ni nini?
Mi mwezi uliopita sijaona siku zangu nikachukulia kawaida. Mwezi huu pia sijaingia period. Nikasema labda nikapime naweza kuwa na tatizo. Nimejikuta ni mjamzito.
Loveness. Hivi binti mkubwa kama wewe unawezaje kupata mimba yaani kwa kirahisi kiasi hicho eh?
Madam, mimi yenyewe hata sielewi imekuwaje kuwaje, yaani imetokea tu mimi mwenyewe, yaani hata sielewi, sijui, yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa vidole mpaka kucha.
Haya, umeshaitoa? Yaani mimi sikuelewi sasa unaniambia hivyo ili mimi nifanye nini?
Nitoe madam, nitoe mimba.
Wewe unatakaje? Mbona sikuelewi?
Yesu wangu, katika vitu ambavyo mamangu alinihusia nisije kufanya kwenye maisha yangu ni kutoa mimba. Hafu unaliongea hilo swala yani kirahisi rahisi tu, hata huogopi, hushtuki.
Hebu kwanza naomba nikwambie kitu. Swala la Yesu tumwachie pembeni kwanza. Tumweke pembeni, sawa? Eh? Mama, hii kazi unaoifanya ndio inaonipa mimi kula. Umenielewa sijui? Unavyonipa hela mimi ndo ninavyoishi. Na sasa hivi unataka kuniletea tena mtoto hapa? Eh?
Sasa madam, mimi nilijua hapo utanishauri kwamba tukae, tushauriane tujue hii mimba ni nani. Maana mimi sijui, kwa siku naenda na wanaume 6 mpaka 8. Sijui mimba atakuwa ameniweka nani. Yaani nishauri sasa tuvute kumbukumbu mteja wa mwisho labda ambaye nilienda naye pekupeku. Mungu wangu, mimi hata sielewi.
Hebu kwanza usielewe. Alafu pia ninachotaka kukwambia, mimi sipo hapo kwa ajili ya kujua mteja wako wa mwisho ni yupi, ulioenda peku naye ni yupi. Huo ni uzembe wako, na tena kama unaenda peku hata magonjwa utayapata. Sawa? Sasa nisikilize. Mimi siko hapa kwa ajili ya kulea watoto wa watu. Upo? Mimi niko hapa kikazi zaidi. Naomba hiyo mimba tuitoe. Ndiyo, tena sio ombi kabisa. Hiyo mimba tunaitoa. Bado gharama zangu nakudai. Sawa?
Madam, lakini mimi sijui hata wanatoaje. Mimi sielewi madam. Hey, Yesu wa Nazareti.
Hilo swala la kutoa we niachie, mimi nitalishughulikia bwana. We vipi na wewe? Hebu changamka bwana, mambo ya kupata mimba hapa mjini nini?
Lakini una uhakika sitopata tatizo lolote?
Liwe tatizo, lisiwe tatizo, hiyo mimba tutaitoa. Sawa? Tumeelewana?
Nimekuelewa madam, lakini naomba nikombe kitu kimoja. Nikifanikiwa kuitoa hii mimba, naomba hii kazi nipumzike. Yaani kama ikishindikana nirudi tu nyumbani. Mimi sitaki tena haya mambo, nimechoka.
Sikiliza, unanichanganya kwa sababu unaongea mambo mengi sana. Mara utoe mimba, mara ubaki nyumbani, sijui upumzike, sijui uende kwenu. Mbona unanichanganya? Kwa sasa hivi swala la msingi ni kutoa hiyo mimba kwanza. Umenielewa? Tumeelewana?
Ndiyo madam, ndiyo.
Nitarudi usiku wa kesho, jioni ya kesho, sawa? Sasa ukae kimya, usiwaambie wenzio, sawa?
Hadi Tina.
Usimwambie yoyote. Ah, uzembe mtupu. Unawezaje kupata mimba jamani, eh? Nakuja kwa kulea watoto wa watu.
Mungu wangu, mimi wazazi wangu walichonituma sio nilichokuja kukifanya. Mama.
Kazi sasa. Love. Love, amka basi. Jamani, tushasalimiana sasa unalala ni tena?
Madam, usinishtue hivyo sasa hivi.
Binti, hii kazi ishakuwa ngumu. Mimi poa itanishinda hii. Hebu amka basi.
Dawa za nini hizo?
Usiulize.
Anakunywa nani?
Wewe.
Lakini mimi sijakwambia kama naumwa.
Kwani jana tumeongelea nini hapa na wewe, eh? Hem, fanya haraka haraka bana. Hem, shika basi. Ah, usinicheleweshe, mimi niko busy.
Mbona mavidonge mabaya hivi?
We Love, mimi bibi yako. Eh? Hem, kunywa mimi niondoke zangu bana, niko busy. We vipi? Uheshimu hata muda wangu.
Nielekeze basi, nikishakunywa hapa ndo naitapika mtoto anatoka.
Kitakachotokea utakiona. Eh? Tafadhali usinisumbue basi.
Nakujua sasa inatokaje tokaje, inatokea wapi nijue.
Vitatoka tu vinani kidogo.
Vinini? Mate.
Bidamu. Bidamu kidogo, kidogo tu.
Pwani.
Mungu wangu. Vitatoka huku.
Ah, kama ni huku mimi sitaki. Nipate kidonda.
Alafu wewe nitakubadilikia sasa hivi. Umenielewa? Naomba unywe hizo dawa. Unajua nimezinunua shilingi ngapi hizi? Eh? Pumbavu nini? Haya, kunywa haraka. Haraka. Hebu haraka haraka bwana na wewe. Mtu mzima unaogopa ogopa dawa wewe vipi? Alafu wewe. Naomba umalizie hayo maji haraka haraka. Sasa hizo dawa zitayayukaje jamani eh?
Madam, tayari madam, mimi nimeshazoea miti shamba, haya madude mimi sijazoea.
Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Basi kunywa maji kidogo Loveness eh? Mimi nafanya hivi kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu.
Madam, bora unichukulie mwarobaini kama inawezekana kutoa. Kwa mwarobaini hizi hapana.
40 tena hapa Dar es Salaam jamani. Haya sawa. Sasa,
Kwa ndio mnavyoishi hivi?
Tunapoishi vipi? Sisi hapa tumekuja kutafuta hela, sio kufanya upate mimba. Wewe vipi? Eh? Yaani ujue tu jinsi ambavyo umeniuzi. Nikwambie ukweli.
Sasa madam, kwani mimi nilipanga mimi mwenyewe, kwani mzee nitarajia kupata mtoto sasa hivi? Mwenyewe sasa hivi ni mtoto, nipate tena mtoto. Si ajali tu kazini kama ajali nyingine.
Ulibakwa? Si nilishakufundisha jinsi ya kujikinga? Eh?
Sasa madam, wengine hawataki kutumia kinga, wanataka wanasema upipi uwezo, hawataki kula pipi na maganda yake, ladha haisikii vizuri. Na mimi nataka maokoto, tafanyaje?
Sasa anyway, sawa tuyaache, yashatokea. Kwanza wenzio wako wapi? Mbona sijawaona toka nimefika hapa?
Mmepishana kidogo na Tina, amekuja kuchukuliwa na mume wa mtu hapa, Banama akaja kumchukua, Maya akaenda one night stand.
Umewaona wenzio walivyo serious? Eh? Yaani wewe Loveness umekuja kucheza. Wale nimekaa nao miaka hii. Sijai kusikia mtu ananiambia ana mimba. Hebu acha
Hapa hawana vizazi. Mimi kwa tunakula mihogo, nakula karanga, nakula korosho kule. Mama.
Basi sasa mgonjwa wangu naomba upumzike, sawa? Utakuwa sawa, tutawasiliana, umesikia?
Sasa madam, usiniache mwenyewe, umeshanyosha madawa mimi na sina ninachokielewa hapa.
Hivyo wewe. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo nimekuwa mfanyakazi wako sasa eh? Eh?
Hapana, si.
Nimekuletea na dawa bado nikuuguze. Na huu ndo upumbavu ambao nilikuwa siutaki. Bana wewe, pumzika hapo. Kama hutaki acha.
Hapa nikaruka majoka. Eh?
Najua wewe amua.
Kazini kuna kazi.
Na mimi naondoka. Wewe, naomba utulie, usipige pige makelele, sawa? Sitaki makelele mimi.
Madam, sina hela hapo, chapu chapu sishtui.
Hivi una akili timamu? Eh? Naomba upumzike, sitaki matatizo.
Nakufa mimi, nakufa mimi. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, sirudi. Sirudi, sirudi tena mimi. Mamangu nisamehe, mamangu. Mama, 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 kama nimekukosea nisamehe mama.
Nisamehe mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zangu za kufa zimekaribia. Malaika wa peponi mnipoke, mnipoke. Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu zote Baba, nisamehe Mungu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya hivi kwa kukusudia, kwa kutokukusudia, mnipoke.
Yaani nilijua tu, alafu kwa kulala. Hajambo. Yaani kaka mvivu mvivu.
Sasa hajafanya kazi yoyote.
Tena yenyewe kuchafu. Lavu. We Lavu.
Unataka kusikia huko.
Turudi tumekesha huko na kukesha.
Hapa naangalia kwanza viewers watu walio leo.
Humu ndani kunanuka. Sijui panya kashaoza, sijui paka huyu.
Hivi unajua nikajua kwamba mapua yangu ndio hayanusi vizuri.
Jamani harufu nzito. Ah! Yaani harufu mchafu. We Lavu.
Hajafanya usafi huyu.
Lavu. We Lavu.
Mwamshe huko afanye usafi. Nani kunanuka pa? Nini? Nini na wewe? Damu zile pale. Mbona damu zinanuka?
Lavu. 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 Hey. Lavu.
Tina.
Lavu.
Ah ah.
Lavu.
Hapana wewe. Oh, Tina. Hapana.
Lavu. Lavu. Lavu.
Hey. Tina. Love amekufa. Hapana Tina.
Lavu. Lavu bana, acha masiala bana wewe. Lavu amka basi. Lavu.
Ha! Hey!
Hapana, hawezi kafara, hawezi.
Maya, wanasikia watu polepole.
Hello, madam. Madam.
Madam, sisi tumeona tumekuta Loveness amefariki. Madam, njoo. Madam, njoo.
Vipi? Kwani nini kimetokea jamani eh? Nimeua. Nimemuua. Madam, umemuua kivipi yani? Tulieni, nisikilizeni, sawa? Hamna haja kupanic, mmenielewa? Nimefanya kilichotakiwa kufanyika. Sawa eh?
Sasa ndio tuambie madam umefanya nini? Sisi hatuelewi, unataka katika njia panda. Wewe vipi madam?
Sasa mbona unanipandishia sauti?
Ongea madam, umemuua, umemuuaje sasa?
Wewe, usinipandishie sauti. Hivi mnajua hizi ni nyumba za kupanga? Mnaelewa? Eh? Hapa tunavyoongea tuongeeni kimya kimya. Mmenisikia? Nimemtoa mimba. Sikiliza, unanichanganya kwa sababu unaongea mambo mengi sana. Eh? Mara utoe mimba, mara ubaki nyumbani sijui upumzike, sijui uende kwenu. Mbona unanichanganya? Eh? Kwa sasa hivi swala la msingi ni kutoa hiyo mimba kwanza. Umenielewa? Tumeelewana?
Ndio madam, ndio.
Nitarudi usiku wa kesho, jioni ya kesho, sawa? Sasa ukae kimya, usiwaambie wenzio, sawa?
Hadi Tina.
Usimwambie yoyote. Hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa nisikilizeni. Hakuna haja kuongea hapa kupigizana makelele. Hii ni kesi. Hii ni kesi kubwa, hatuwezi kukaa nayo hapa. Sijui mnanielewa nyote watu wawili. Na tena mtu yote atakayefungua mdomo wake akatoa siri hapa, maisha yake ni halali yangu. Mmenisikia? Tufanyeni hivi, tukamtupe huyu mtu. Hatakiwi kuishi humu ndani. Hatakiwi kuendelea kukaa hapa. Mmenisikia? Afu ndio naye kutegemea unalialia kama mtoto mdogo vipi? Eh? Wewe. Hivi mnafanya nini hapa eh? Hem, tuendeni haraka haraka tumchukue. Haraka haraka na nyie. Mnachelewa nini? Tunafanya haraka basi ujala au? Maya, wafungulie, angalia ni wakina nani. Kama hujui usifungue mlango, umesikia?
Sio unaniambiaje kwamba nisifungue wakati nitakuwa tayari nishafungua?
Sasa mbona tunabishana tena? Fungua mlango basi.
Sawa.
Sisi ni askari kutoka kituo cha Mwananchi. Hivi aliyopiga simu polisi ni nani?
Mimi hapa fanya.
Maya, umepigia simu polisi?
Kendi, hii jambo ni kubwa, nimeshindwa kuvumilia. Nyamaza wewe! Unajua unachokiongea? Sasa ukinifokea maana yake nini?
Kelele. Sisi hatujakuja kushuhudia kelele zenu hapa. Tumekuja kufanya kazi moja tu. Sawa? Hivi kati yenu hapa Kendi ni nani?
Haya, madam.
Nyenyukeni mkatuonyeshe mlikotupa huo mwili. Hatua kali za kisheria zitafuata juu yenu.
Lakini jamani maaskari, naombeni mnisikilize jamani hata kidogo.
Hatuna muda wa kupoteza.
Naomba tuinuka twende. Inukeni tuondoke.
Tunaweza kwenda. Sogea, sogea, sogea dada, sogea. Yaani wadada warembo mnashindwa kujituma, mnakaa mnafanya kazi za kipumbavu. Twende, twende, twende.
Twende, twende, twende.
Haya, twende, twende.